Hey guys, karibuni leo jikoni kwetu na leo tunaenda kukaanga kuku wa kisasa. We have a whole chicken here, tutaenda kumkatakata baadaye, but I just want to show you guys vitu ambavyo nitaenda kutumia kwa ajili ya kumarinate this chicken. So here tuna ginger paste, tangawizi ya kusaga vizuri, a garlic paste, so right? Tuna the black pepper, and we have the salt, and we have the soy sauce. Kumbuka kwenye soy sauce kuna chumvi ya kutosha tu, so ukiwa unaweka chumvi you have to manage kuku asije akawa na chumvi sana alafu hatakuwa mzuri, right? And we have the curry powder, right? Unaweza ukaweka mix powder ya whatever you're using, if it's curry powder, if it's mchuzi mix, I don't know, but I love to use the curry powder ile ya Simba. I'll show you guys around the next time. So we are also gonna use a little bit of honey, yeah. So for today tunaweza kumarinate kuku wetu na hivi vitu tu, ingawa kuna njia nyingi za kumarinate kuku, but today we're just gonna, oh, nimesahau, there's lemon, right? The lemon ni muhimu sana, so yeah, we're gonna use the lemon paste too. Unaweza ukaweka na vingine ambavyo vina uchachu uchachu, yeah, but today we're just gonna use these things. So let me cut my chicken up, then I'll come back to you. Hi, stay tuned. So hey guys, kuku wetu hapa nishamkatakata. So all we're gonna do, tutaweka viungo vyote humu vile nilivyowaambia, and then we're gonna start blending. Yeah. Ile ndimu niliweka huku kwenye kitunguu saumu, kwa tutaweka tu, as you can see. Yeah, nachanganya kila kitu. Oh, this was here. Kidogo. Sipendagi nikiwa na marinate iwe na maji maji, but vitu kama soy sauce na kidogo tu, just a little bit. Ouch. Sio nyingi. Then I'm gonna blend it zote vizuri. Then ukitaka unaweza ukawa unakata hivi, unakata katikati ya kuku like this, ili ukiwa hivi unavyo marinate unakuwa inaingia vizuri zaidi. Yeah. Kwa una easy. Yeah, simple as that. Yeah. Na marinate vizuri. Vizuri. Then tunaacha kama nusu saa au lisaa, inategemea na wewe una muda wako ukoje. Kama unataka kupika kwa haraka hata nusu saa sio mbaya, lakini lisaa, masaa 2 ni vizuri zaidi. So our chicken is ready kama mnavyoona. Kwa hiyo tutasubiri nusu saa mpaka lisaa, kwa sababu nataka nipike haraka, lakini unaweza uka marinate for kama nilivyosema 2 hours, 3, I don't know. Unaweza uka marinate ukapika kesho, ni wewe tu. So see you later. So hey guys, kuku wetu niliwaacha for 1 hour max na hapa wapo jikoni. Let's wait until they're ready. So hey guys, kuku wetu tayari nimeshakaanga as you can see. Hapa they're a little bit burned, lakini hakuna shida. As long as you want it so dry or a little bit of, you know.
Our meal is ready. Tuko tayari, tumeshakaanga chips zetu, tumeshakaanga kuku wetu ambao tuli marinate for one good hour. Tumetengeneza na salad ya kachumbari ya kawaida ya Kiswahili. We have ketchup right here and here we have the apple salad. Hii salad nitakuja kuonyesha siku nyingine jinsi ya kutengeneza. Oh my God, I can't wait to test this. And also, cheers. So nimeshika kidari. We just have to taste tuone ile ladha ya marination imeingiaje. This is very delicious. Mamacita made it. Hii salad ya apple jamani ni tamu. Watch my next video ni kuonyesha kutengeneza hii salad ya apple. You're gonna love it with chips. With plantains. Anything that is fried, you're gonna love it with. So hey, bye. So bye guys. Don't forget to watch my next videos. I love you.